Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Lucia Peter, napenda kumshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto wa kiume. Kabla sijajifungua nilimpigia mtu wa Mungu. Nikamwambia baba, nina siku mbili naumwa uchungu lakini unakuja unapoa. Baadaye baba aliniombea akatamka utajifungua salama na mtoto atakuwa mzima. Kwa kweli namshukuru Mungu nimejifungua salama. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu aliweza kufaulu mtihani wake wa darasa la 7, ameshajiunga la kidato cha kwanza.
Ndiyo.
Namshukuru sana Mungu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki kwa maombi yako.
Amina. Amina mama, amina mama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Ramadhani, namshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto wa kiume anaitwa Emmanuel.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacob Mayunga. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Matendo yake yatisha. Napenda kuanzia hivi kwenye kijiji ninachoishi, eneo ninaloishi, nilisema kwamba katika eneo hili sitaki kuishi waganga. Maana yake waganga siwapendi. Nilipotamka hivyo, baada ya muda kidogo, kama siku chache, kulikuwa na mganga akawa ametoweka, amekimbia familia yake. Baada ya muda kidogo, na mama mwenye mji akakimbia familia yake. Walipokimbia wakawaacha wale, wakaacha familia yao hivyo hivyo. Baada ya muda familia hiyo ikapatwa na magonjwa. Mama mmoja anaishi kwenye familia hiyo akawa ameugua. Alipougua kasikia taarifa, nikaenda kumsalimia, wakaenda kuomba msaada kwamba tuwaombee. Nikawa nimemuombea yule mama akawa amepona. Baada ya muda kidogo akapotea, akachukuliwa na wachawi, alienda mzima mzima kabisa. Wakaanza kuhangaika kumtafuta. Zilipopita siku tatu nikasema kwamba wangekuwa na imani, wangeomba kwa imani, huyo mtu angepatikana kwa urahisi tu. Siku niliyosema hivyo, huyo mtu akapatikana. Walimpata tu akiwa njiani anaelekea kuja nyumbani, amekuwa zezeta zezeta hivi. Wakampata wakawa wamemrejesha nyumbani. Sasa hali ikawachanganya. Baadaye hofu ikawajaa, wakajiuliza kwamba hapa tufanyeje? Wakasema tumfuate Jacob kwa sababu hata alipougua alimuombea akapona, tumfuate Jacob aje amuombee. Wakanijia, ilikuwa mida ya saa 5 usiku. Nikawa nimeamka nikaenda kumuona. Kwa matendo ya Mungu yalivyo ya ajabu, nilimkuta yuko zezeta zezeta vile, lakini nilimuombea akawa Mungu amemfungua kwa wakati ule, ufahamu wake ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matendo ya Mungu niliyoyaona. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Faima Twa, naishi hapa Kahama. Kwa jina naitwa Faima Twa, naishi hapa hapa Kahama. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 2, nikawa nimejifungua huyu mtoto akiwa na mgongo wazi. Nikawa nimeandikiwa barua ya rufaa kwenda Bugando. Nimefika Bugando akawa amefanyiwa mgongo wazi, baadaye akapata tena kichwa kikubwa. Alipopata kichwa kikubwa nikawa nimemrudisha tena Bugando. Kafika akawa amefanyiwa operation ya kwanza kichwani. Nikawa nimerudi hapa Kahama. Nilivyorudi nimekaa kama wiki 3 ikawa imefeli. Ikabidi tena nimrudishe Bugando. Nimemrudisha Bugando akawa amefanyiwa tena operation kwa mara ya pili. Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mtoto wangu sasa hivi anaendelea vizuri na naomba Mwenyezi Mungu azidi kunisaidia na aendelee hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja, ngoja. Wewe mama, wewe. Mwenyezi Mungu wa wapi? Tutakuombea sawa mama. Msiamini sana. Msiamini sana. Mimi mtoto wangu yule wa tatu wa kiume alikuwa na kichwa, alianguka, alikuwa bado mdogo.
Akavimba kichwa kikawa kikubwa. Hatukumpeleka hospitali sisi. Tuliomba kichwa kikarudi. Na huyu kichwa kitarudi. Mtoto afanyiwe operation kichwa mama, sawa?
Amina.
Tulia. Ukija hapa wetu, lakini maneno ya kuambiwa oh, mara kichwa wazi, mgongo wazi, watakuulia mtoto.
Tulia.
Mpe maiki huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya Jumatano. Jumatano tulikuwa kwenye zoni fulani. Kweli nataka niseme kwamba kwenye zoni kuna baraka nyingi sana. Nilipata nafasi kwenda kwenye zoni ya mchungaji Ezekieli. Kweli nilibarikiwa sana, tulihimizwa sana vitu vikubwa vya Mungu kwenye hiyo ibada. Mimi nikuhimize wewe ambaye uko kwenye zoni au mtaa ambao uko na zoni, emwe hudhuria zile zoni, kuna baraka nyingi za Mungu, maana ni kanisa la katikati ya wiki nyumbani. Mungu akubariki sana. Hii sadaka yangu naitoa kwamba wewe ambaye unakuwa mtolo, unatoa udhuru mara kwa mara, bali sadaka hii ikufuatilie, hudhuria zoni, kuna baraka nyingi za Mungu. Mungu akubariki sana. Waebrania 10:25 nasema kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Waseme Dawson. Mimi nilikuwa natafuta pesa kwa njia za waganga.
Hebu rudia.
Nilikuwa natafuta pesa kwa njia za waganga.
Wapi?
Humu humu Kahama humu.
Umu umu kama kumbe wamo wanaotafuta pesa za waganga.
Nilikuwa natumia madawa sana.
Ulikuwa unatumia ndagu.
Nilikuwa natumia dawa. Sasa nilipokuwa natafuta pesa vile, wachawi bwana walikosa nilipokuwa natafuta pesa kwa waganga, wachawi wakawa wananitafuta sana kwa wingi sana.
Wewe si ulikuwa unawafuata?
Nilikuwa nawapata ndio. Sasa nilipokuwa natafuta pesa kwa waganga kule, bwana mambo yakawa mengi sana, nilikuwa naingia kazini sipati pesa.
Wewe unazitafuta kwa waganga na pesa zenyewe zinakukimbia.
Zinanikimbia ndio.
Acha kabisa.
Yaani nikawa sipati pesa kabisa, yani magonjwa yakaja kuwa mengi kabisa, yani hata nikitafuta pesa kabisa sipati, yani kila nikitafuta pesa zinaishia kwa waganga huko huko kabisa. Nikawa sipati fedha, yani magonjwa yakawa mengi. Siku moja nikaenda kula hotelini msosi, wakaniwekea madawa kwenye msosi, yakawa yananizuru kabisa kwenye tumbo langu. Ndio hivyo. Sasa mimi nilikuwa nimekuja hapa babangu niombee, matatizo yakawa mengi sana mimi kwenye mwili wangu hapa hivi.
Kwa hiyo umekuja leo?
Na siku nyingi ila nikaa leo siku kama ya 4 hivi, ila nikaa sijatoa ushuhuda.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya 4 umeombewa. Kwa hiyo wachawi hawakufuatilii tena?
Yaani tangia siku ile nije, wachawi siku hizi siwaoni kwa kweli.
Kwa hiyo usiwaone kabisa.
Kweli.
Tumwa.
Ila baba kuna matatizo mengine nikawa nao madogo madogo.
Wewe yaache hayo. Umeshaoa?
Bado.
Bado.
Ndio.
Hayo utaoa tu.
Hapo.
Yule pale mbele hapo anakuangalia. Huyu hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, amina.
Mimi kwa jina Felista Tabu nilikuwa nadondoka, yani ndoto mbaya mbaya unisumbua usiku, mara unaota unakimbizwa, mara uko machakani, mambo ya ajabu ajabu. Nimekuja hapa kanisani nimeombewa, ilikuwa mwezi wa 12. Sasa hivi nimepona. Alafu nilikuwa na ugonjwa wa kuwa nachubuka kama vile yani nimeunguzwa moto, ila kwa sasa hivi nimepona, namshukuru Mungu sana.
Amina.